Kutoka kila pembe ya ulimwengu, taifa la Kenya, kaunti 47. Hizi ni habari za Radio Tumaini.
Ni Jumatano ya tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2023. Nikitumai umzima popote ulipo, hujambo na karibu kwenye Mwanga wa Redio Tumaini saa 7. Jina langu ni Joseph Mwema. Baba Mtakatifu Francisco ameondoka asubuhi ya Jumatano ya tarehe 2 mwezi Agosti mwaka 2023 kutoka uwanja wa ndege wa Fiumicino wa Roma katika ziara yake kuelekea siku ya 37 ya vijana duniani, ambapo atakaa huko hadi tarehe 6 mwezi Agosti mwaka huu. Itakuwa kivumbi na jasho kama wengi wasemavyo katika matukio makuu na zaidi sana haya ya vijana. Jumamosi tarehe 5 Agosti, Papa atakuwa na mkesha pamoja na vijana katika uwanja wa Tejo ya Lisbon, na baada ya kutembelea madhabahu ya Mama Yetu Maria wa Fatima na pia misa takatifu siku itakayofuata ambayo ni siku ya Jumamosi. Na baada ya ziara ya Papa nchini Ureno kwa tukio la siku ya 37 ya vijana duniani, Baba Mtakatifu Francisco katika ziara yake hii anatarajiwa kutoa hotuba 9 na homilia 2, kukutana na taasisi, kanisa na zaidi ya yote vijana wengi ambao tayari wamekwisha toka ulimwenguni kote kwa ajili ya tukio hili. Tayari tarehe mosi mwezi Agosti, wakati wa ufunguzi wa siku hiyo ya vijana, vijana wengi walijitokeza, nyuso zao zikionekana zenye furaha ya kuishi mbio na haraka ya Mama Maria. Nikiangazia habari nyingine ni kwamba Rais William Ruto ameelezea wasiwasi wake kuhusu baadhi ya mawaziri na makatibu katika baraza lake la mawaziri ambao hawajui yanayoendelea katika wizara zao. Rais aliyesimamia utiaji saini wa mikataba ya utendaji kazi na mawaziri, makatibu na wakuu wa wizara kadhaa amesisitiza dhamira yake ya kuwajibisha wateule wote wawapo madarakani.
For this reason, we will ensure regular monitoring, evaluation and reporting of progress.
I shall hold every officer serving in government, beginning with you people seated here, to account for both their performance in service delivery and stewardship of public resources. You are hereby duly notified. I find that many of you, the people I speak, don't even know what is going on in your ministries or department. The moment I know more than you in your ministry, then you must begin to understand that something is very wrong.
Aidha, Rais Ruto alilazimika kuwafungia nje ya ikulu ya Nairobi baadhi ya viongozi waliochelewa wakiwemo waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki na mwenzake wa biashara Moses Kuria. Rais pia akisema kuwa atahitaji maelezo kutoka kwa viongozi wote waliofungiwa nje. Nikiangazia habari nyingine ni kwamba uajiri wa wakuu wa vyuo vikuu kitaaluma na kiutawala hautafanywa tena na Tume ya Utumishi wa Umma iwapo mapendekezo ya chama cha rais kuhusu maboresho ya elimu yatatekelezwa. Kikosi hicho kilichoongozwa na Profesa Raphael Munavu kinahusisha utendakazi duni wa vyuo vikuu na ukosefu wa uaminifu katika mchakato wa uteuzi ambao wanasema mara nyingi hugubikwa na mazingatio ya kikabila na kuingiliwa kisiasa kinyume na sifa. Kikosi hicho pia kilipendekeza kuunganishwa kwa vyuo vikuu kulingana na utaalamu ili kuboresha utendakazi katika utafiti na uvumbuzi.
The report, Your Excellency, also includes an implementation matrix and it has time frames, and that to us is extremely important. When one is carrying out, especially the recommendations on amending laws, changing laws, developing other laws, and so on, I tell you, it is extremely important to be all inclusive, and Parliament is so critical.
Wakati huo huo, Rais Ruto alithibitisha kwamba mtindo mpya wa ufadhili kwa taasisi za elimu ya juu hautasuluhisha tu mzozo wa kifedha katika vyuo vikuu na vyuo vya anuwai, lakini pia kuhakikisha kuwa elimu inapatikana kwa wote.
It is time to make Education accessible all the way to the highest level to anyone regardless of background, more fulfilling for both learners and tutors, more accommodating of their psychological needs, less examination oriented, and more aligned with the aptitudes and aspirations of learners, and capable of imparting essential values, including national values and principles of good governance.
Na tukiachana na hayo ni kwamba awamu ya nne ya uchunguzi wa postmortem kwa waathiriwa wa Shakahola ilihitimishwa hapo jana, miili 26 ikifanyiwa uchunguzi. Mtaalamu wa magonjwa wa serikali Dr. Johannes Oduor amesema kuwa utambuzi wa miili hiyo utachukua muda mrefu kuliko ilivyotarajiwa, ikizingatiwa kuwa bado hawajapokea matokeo kutoka kwa sampuli za msimbojeni zilizokusanywa kutoka kwa wanafamilia pamoja na miili hiyo. Pia aliongeza kuwa kutokana na uchunguzi wa miili 26 uliofanyika hapo jana, wamebaini kuwa waathiriwa walifariki kutokana na njaa. Kukamilika kwa awamu ya nne ya uchunguzi wa maiti sasa kunatoa nafasi ya kuanza tena kwa zoezi la ufukuzi wa maiti.
Because remember, the process of DNA is still ongoing and they have not given us a go-ahead because we are yet to receive reports of any matches. So I think we need to wait for them. In the course of next week, we'll be with the government chemist. Then they'll brief us on the process of what's going on there. Today we've done 26 autopsies. Most of them we are unable to ascertain the cause of death because of decomposition. This is 18, while 8 of them were died because of starvation. We were able to establish that features which we found on the bodies were that of starvation.
Mwanga wa Radio Tumaini, habari za kimataifa.
Na nikiangazia habari za kimataifa ni kwamba aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump amefunguliwa mashtaka kuhusiana na juhudi zake za kuyabatilisha matokeo ya uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2020. Ni kitisho kikubwa kabisa cha sheria kwa rais huyo wa zamani anayetaka kurejea ikulu ya White House. Ni shtaka la tatu la jinai kwa Trump mwenye umri wa miaka 77 tangu mwezi Machi mwaka huu, na mara hii anashtakiwa kwa makosa matatu ya kula njama na pamoja la kuzuia mkondo wa sheria. Trump ambaye ni mgombea anayeongoza katika kinyang'anyiro cha uteuzi wa tiketi ya urais ya chama cha Republican kwa uchaguzi wa mwaka 2024 tayari amepangiwa kufikishwa mahakamani jimboni Florida Mei mwaka ujao kwa madai ya kuzitumia vibaya nyaraka za siri za serikali. Mashtaka hayo mapya, ambapo mawili kati ya hayo yana hukumu ya vifungo vya juu vya miaka 20 jela, yanaongeza uwezekano wa Trump kujikuta katika kesi zaidi za kisheria katika kilele cha kile kinachotarajiwa kuwa kampeni kali ya urais. Trump pia anatuhumiwa katika shtaka hilo lenye kurasa 45 kwa kutaka kuwanyima wapiga kura wa Marekani haki yao ya uchaguzi wa haki kwa kueneza madai ya uongo kuwa alishinda uchaguzi wa urais wa Novemba mwaka 2020. Kesi hiyo inatarajiwa kusikilizwa na jaji wa mahakama ya wilaya nchini Marekani, Tanya Chutkan.
Taylor, what's he say? It's a really good ball. It's Shabalala! Goal! Bafana Bafana!
Mwanga wa Radio Tumaini, michezo.
Africa! Goal for all Africa! Jabulile! Rejoice!
Na nikiangazia habari michezoni ni kwamba Anderson Mixed School ambao ndio mabingwa kutoka bonde la Ufa katika netiboli kwa wasichana na voliboli kwa wavulana watajumuika kwa idadi kubwa katika michezo ya kitaifa itakayofanyika kaunti ya Kakamega. Michezo hiyo itaanza wiki ijayo na pande zote zinakodolea macho michezo ya Afrika Mashariki.
Tumejipanga vilivyo katika competition yenye tunaenda ya national. Tulienda last week kwa regionals, tukacheza vizuri, tulikuwa na matumaini na tulishinda.
Tuna milima huku, tunafanya road work asubuhi mapema for 1 hour, tunarudi shule.
Then after shule kuna physical tunachapa, kuna cones tunakimbia, mara 100 cones.
Tumefanya mazoezi ya kutosha, tuko prepared kuchukua kikombe ya nationals. Apart from ile tactics tulitumia tukiwa region, hopefully ile ingine iko ingine tutatumia zaidi ndio tu overpower ile opponent yetu.
Tukisonga mbele ni kwamba katibu mkuu wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki ya Kenya Francis Mutuku anaimani kuwa wanariadha 38 watakaowakilisha Kenya huko Trinidad na Tobago katika michezo ya vijana ya Jumuiya ya Madola wataifanya nchi kujivunia na nchi inafaa itarajie medali kutoka kwao. Mutuku hata hivyo alisisitiza kuwa lengo la wanariadha kushiriki katika michezo hii ni kuwafinyanga wanamichezo hao kwa ajili ya michezo ya Jumuiya ya Madola kwa mwaka wa 2026 na michezo ya Olimpiki kwa mwaka wa 2028 huko Los Angeles. Na nikiangazia habari nyingine ni kwamba mchezaji mshambulizi wa zamani wa Liverpool Sadio Mane ameondoka Bayern Munich na kujiunga na Cristiano Ronaldo katika klabu ya Al Nassr ya Saudi Arabia. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31 alifunga mabao 12 katika mechi 38 alizoichezea Bayern Munich katika msimu ambao haukuwa na matokeo ya kuridhisha licha ya awali kuonyesha kiwango kizuri cha mchezo. Na nikiangazia tetesi viwanjani ni kwamba Galatasaray wanamtaka kiungo wakati wa Tottenham na Ufaransa Tanguy Ndombele na wanatumai kumsaini kwa mkataba wa pauni milioni 11 kwa ajili ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26. Nao Arsenal wamefikia mkataba wa kimsingi na Brentford kwa ajili ya mlinda lango David Raya mwenye umri wa miaka 27, huku mchezaji huyo wa kimataifa wa Hispania akikadiriwa kuwa na thamani ya pauni milioni 40. Habari nyingine zinasema kwamba Manchester City wanamtaka winga wa Rennes kutoka Ubelgiji Jeremy Doku, huku klabu hiyo ikimtazama mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 kama mbadala wa Riyad Mahrez ambaye alijiunga na Al Ahli ya Saudi Arabia wiki iliyopita. Mwisho kabisa ni kwamba dau la Bayern Munich la pauni milioni 85 la kumnunua mshambuliaji wa Uingereza na Tottenham Hotspur Harry Kane limekataliwa, huku Spurs wakitaka zaidi ya pauni milioni 100 kwa ajili ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30. Na kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha Mwanga wa Redio Tumaini saa 7. Kwa habari zaidi zidi kutegea Redio Tumaini. Pia unaweza kufuatilia habari zetu na vipindi katika mitandao ya kijamii. Kwenye Facebook unatupata ndani ya Redio Tumaini 92.9 Mwanga Wetu. Kwenye mtandao wa YouTube unatupata ndani ya Redio Tumaini 92.9 FM. Huko Twitter unatupata ndani ya Redio Tumaini 92.9 FM. TikTok pia unatupata ndani ya Redio Tumaini 92.9 FM. Saa 10 nitarejea na habari zaidi. Jina langu ni Joseph Mwema.